Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa mtazamaji wangu popote ambapo unanitutazama wakati huu, na nina jambo moja la muhimu sana ambalo nataka nizungumze na wewe, na hasa ni yale matendo makuu ya Mungu anayoyafanya. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, hajawahi kushindwa kwa jambo lolote. Na mbele yako ni mchungaji Lutengano Asajile Mwasongela, mchungaji wa kanisa la Maranatha Miracle Center lililopo CHEYO-B hapa manispaa ya Tabora. Kuna jambo ambalo Mungu amelifanya kwa namna ya kipekee sana. Tunakukaribisha sana hapa kanisani kokote ambako unatazama wakati huu, na ikiwa uko hapa Tabora, basi karibu uweze kuabudu na sisi, hautabaki kama ulivyokuwa. Kuna jambo Mungu atalifanya lisilokuwa la kawaida. Sasa nataka nisome andiko moja tu wakati huu katika kitabu cha Isaya 66, Isaya 66 mstari wa 9. Biblia inasema kwamba je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Kwa nini nimesoma andiko hili? Hapo baadaye utasikia ushuhuda mkubwa sana wa mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mjamzito kwa muda wa miezi 5. Amekuwa ni mjamzito miezi 5, lakini siku moja akiwa amelala na amka, anakuta ule ujauzito haupo, yuko kawaida tu, hakuna tumbo tena, kitu ambacho kiliwapa wakati mgumu sana yeye pamoja na mme wake na watu wanaowazunguka katika jamii kuona mimba ambayo ilikuwa kubwa ya miezi 5 sasa haionekani tena. Na walipoenda kwa madaktari, cha ajabu ni kwamba daktari naye anashangaa, anapopima haoni mtoto wala ujauzito, jambo ambalo liliwafanya wachanganyikiwe sana yeye na familia yake, ikawafanya sasa waanze kutafuta namna ambavyo wanaweza kurudisha hiyo mimba. Wakaenda kwa waganga kienyeji, wakatembea sana, lakini jambo hilo likashindikana. Ndipo mwanamke huyo alinisikia kwenye redio nikiwa nahubiri, akaja kanisani. Na baada ya kuja kanisani, cha ajabu tukaanza kuomba naye. Ni kweli alikuwa na mambo mengi, mtoto wake pia alikuwa ameparalyze, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, shingo haliwezi kukaa. Lakini pia utamuona naye ambaye sasa anatembea ni mzima. Na mama huyo sasa, baada ya maombi, ile mimba iliyokuwa imepotea, ile mimba iliyokuwa imeibiwa na wachawi na waganga wa kienyeji, baada ya maombi sasa Mungu akafanya muujiza mkubwa, yule mama ile mimba ikarudi. Na baada ya kurudi sasa, wameenda kwa daktari na amepima, anashangaa mimba tena kubwa. Ni jambo la kushangaza kwa akili zetu na mawazo yetu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Ndio maana nimesoma andiko hili katika kitabu cha Isaya 66 na mstari wa 9, ya kwamba nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe, asema Bwana wa majeshi. Na mimi nizalishaye nilifunge tumbo la mwanamke, asema Mungu. Ni jambo la ajabu sana. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Anafanya vitu ambavyo vinapita ufahamu na akili zetu, vinapita elimu tulizo nazo. Ni jambo la tofauti ambalo mwanadamu mwingine hawezi kufanya. Hata madaktari wameshangaa, kwa sababu huyo mwanamke alikuwa na mimba kama nilivyokuambia ya miezi 5 na tumbo ni kubwa, baadaye likapotea kabisa, hamna tumbo. Na walipoenda kupima kwenye vipimo, hiyo mimba haikutokea tena na wala hawakuweza kuiona tena. Lakini baada ya maombi, tukafanya maombi ya kurudisha kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo ni mwamba, ni ngome, ni Mungu wa wote wenye mwili. Baada ya maombi hayo, ile mimba ikarudi. Na nataka nikukaribishe kwa kuwa nitakuwa naye kwenye mahojiano, uone mwenyewe kwa macho yako na atakavyokuwa akiongea na namna ambavyo mimba imeweza kurudi, na sasa ni mjamzito na mimba ni kubwa na muda wote atajifungua. Na siku nyingine tutakuletea mwendelezo huo uone na mtoto akiwa tayari amejifungua. Mungu akubariki sana. Nataka nikukaribishe ni uweze kumsikia huyu mama. Ubarikiwe sana mtazamaji wangu. Mbele yetu tuko na dada kama ambavyo nimekuambia, ningetamani nifahamu dada unaitwa nani?
Naitwa Hadija.
Nitataka tusikie sauti.
Naitwa Hadija.
Hadija nani?
Hadija Jackson.
Hadija Jackson. Sawa Hadija, na sasa uko ofisini kwa mchungaji, na ulipokuwa unakuja hapo ulikuwa na tatizo, Na mtazamaji anataka ajue nini ambacho kimefanya mpaka umekuja hapa siku hii ya leo, na natamani ajue ushuhuda wa jambo ambalo Mungu amekutendea. Ulikuja hapa ukatuambia kwamba uliwahi ukaibiwa tumbo la ulikuwa ni mjamzito, ilikuwaje?
Ni kweli niliibiwa tumbo, ilikuwa na miezi 5.
Sasa sauti tusikie, mtu anataka kusikia.
Niliibiwa mimba ya miezi 5.
Ndio.
Baada ya hapo
Ilikuwaje mpaka unaibiwa mimba ya miezi 5? Maana hizi sio pesa.
Amna, nilijikuta tu niko flat.
Uko flat. Yaani unaamka asubuhi flat. Uelewi nini kimetokea.
Nikajishangaa mwenyewe.
Ndio.
Baada ya hapo tarehe ya kurudi kliniki ikafika.
Ikafika unataka kwenda kliniki sasa.
Ila tumbo sina.
Tumbo huna.
Ila ilinilazimu nikarudi hivyo, nikaenda hivyo hivyo.
Ili uende ukaone nini kimekutokea. Na mimba haijatoka.
Sijaona chochote.
Ndio.
Nilivyoenda kliniki nikapimwa, nikaambiwa hamna kitu na kadi ninayo.
Na kadi unayo. Na ilikuwa inasoma na mimba ya miezi 5.
5.
Na sasa daktari huyo anapima mimba hamna.
Nikarudi nyumbani nikaa nimekaa.
Ndio.
Nikapita pita tu kwa waganga. Kila nitakapofanya sifanikiwi.
Unaposema kupita pita kwa waganga una maana gani? Ilikuwa ni njia ya kupita kwa waganga?
Yaani nitumia dawa za kienyeji
Ulienda kwa waganga ili kwenda kutafuta ili uweze namna ya kurudisha hiyo mimba.
kurudisha.
Na waganga wakawa wanasemaje?
Wakawa wananiambia tu kuna michezo inayochezwa basi.
Na mimba sasa, kama kuna mchezo, mimba imeenda wapi?
Alikuwa ananiambia imezungushwa
Imezungushwa. Imekaa wapi? Kichwani, tumboni tena au mgongoni?
mgongoni.
Mgongoni. Kwa hiyo mimba imekaa mgongoni. Sasa alishindaje kuirudisha?
Nikawa natumia dawa, baadaye mimi mwenyewe nikachoka.
Ukachoka dawa. Na kutoka mimba imeibiwa, muda ambao umeenda kwa waganga ni takriban miezi mingapi?
Kama vile tu miezi 2.
Miezi 2. Ukawa hamna kitu chochote. Kwa kutoka hiyo miezi 5 uliyokuwa nayo ikaongezeka miezi 2, hamna kitu chochote.
Chochote. Baada ya hapo nilikuwa na mwanangu wa miaka 7, naye alikuwa na matatizo.
Mtoto wa miaka 7 naye alikuwa na matatizo.
Kwa hiyo alikuwa anaanguka.
Matatizo gani? Alikuwa anaanguka. Na baadaye ikawaje?
Anakakama. Sasa nilivyoona ya kwangu mimi nimechoka na ya mtoto nimechoka, kwa sababu mimi nilikuwa nachanganya kwa mtoto naenda kwa waganga na mimi mwenyewe natumia dawa za kienyeji ili kurudisha tumbo langu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nilivyoona hiyo hali nimechoka, ndo tukaamua kuja kanisani.
Ndio. Kuja kanisani. Okay. Na mtoto wako pia alikuwa tu anaumwa au alikuwa na tatizo zaidi ya kuumwa?
Yeye tatizo la huyu mtoto ilikuwa tu ni kuanguka.
Ndio. Kuanguka ambayo ilipelekea mpaka atembe.
Anakaka.
Ndio nataka nione, ndio maana nakumbuka wakati namleta.
Aka.
Hawezi kutembea, hawezi kuongea, kila kitu mpaka shingo. Mtoto wa miaka 7 anashindwa kuna nini, shingo haliwezi kukaza kama ni mtoto mchanga.
Ilikuwa ikazi. Ni kweli.
Na hivyo navyo vilitokanaje?
Hivyo vilitokana kutokana na hilo duda ambalo lilikuwa linamtetemesha.
Linamtetemesha.
Kwa sababu alikuwa ana muda wa kupumzika
Okay, tu sawa. Sasa tuache kwanza kwa mtoto, tuendelee na wewe mpaka hapo sasa. Mimi unasema tumbo lilikuwa limeibiwa sana, unaona kama sasa ni mjamzito. Kwa hiyo nataka hiyo miezi 2 baada ya kupita, tumbo hamna, madaktari hawana majibu, waganga wa kienyeji wameshindwa, na ukasema sasa imetosha, urudi wapi? Uende wapi?
kanisani.
Kanisani.
Baada ya kuja kanisani nikaombewa, tumbo likawa linatoka linapotea, linatoka linapotea, baadaye likaja kupotea moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikakaa nikawa nakuja kanisani kama kawaida, nikawa vile miezi 3, nikaona tena linaanza kutoka
Ndio. Baada ya nini hapo?
ya maombi.
Baada ya maombi, tumbo likaanza kutoka, linakuja sasa.
Likaanza kutoka.
Sasa wakati tumbo hilo hujapewa kitu chochote, hujapewa dawa, hujapewa maji, ni kwamba tu umeombewa. Na nakumbuka nilikwambia kama alivyokuibia tumbo litafanyaje? Litarudi.
Litarudi.
Na ukasema ninaamini kwa sababu nimeona mpaka mwanangu pia amefunguliwa. Mimi naamini juu ya Mungu Kutenda muujiza.
Ndio.
Na mtu anakutazama hapo, likatoka. Lilipotoka ulipoenda kwa daktari?
Akaonekana mtoto.
Ikaanza kusoma mtoto.
Nikaambiwa yupo safi.
Mtoto yuko safi. Hawakukuuliza tena tena ametokaje tena ambaye alikuwa ameibiwa?
Hajaniuliza, isipokuwa kadi ni ile ile.
Kadi ni ile ile inaendelea kusoma.
Hapa penye ninavyoongea ibakia nafasi moja tu ya kujaza, ikijaa tu hiyo basi.
Ya kuja ili uweze kujifungua. Umeshajifungua. Kwa umejihakikisha sasa ni mjamzito kabisa.
Ndio.
Mimi nataka usimame, mtazamaji aone kama kweli wewe ni mjamzito kweli. Asimame unapoona, kwa sababu maana sija akasema aha, kweli ni mjamzito. Na unayemwona huyu dada muda wote kutoka sasa anaenda kujifungua, na hii ni kazi ya Yesu Kristo mtenda miujiza. Anafanya kwa namna ya ajabu, si kwa waganga wala kokote. Na anawaambia kila siku waganga wanadanganya, lakini Yesu Kristo anafanya vitu vya tofauti sana. Unaweza ukaona dada mjamzito tayari na muda wowote atajifungua. Hii mimba unayoiona ilikuwa imeibiwa, na baada ya kuibiwa miezi miwili ikapita, hamna kitu chochote. Daktari anapima haoni mtoto, na amekuwa flat kabisa, hamna kitu kabisa, amekuwa kama mtu wa kawaida. Lakini baada ya maombi na tukamwambia kwamba Mungu atairudisha hiyo mimba, ndio hicho unachokiona hapa. Huu ni muujiza mkubwa wa Yesu Kristo aliyotenda, na huyu dada muda wote anajifungua, na tutakuwa na mwendelezo wa hicho kipindi. Utaona wakati amejifungua tena mtoto, maana sio kasema labda kuna mtoto ambaye si mtoto. Sasa utaona mtoto. Yesu anafanya mambo makubwa. Anasema nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe, asema Bwana. Huu ni muujiza wa Yesu Kristo ali hai. Sasa tunaweza kukaa, alafu mimi nikuulize jambo lingine. Nani ametenda huu muujiza?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Unaamini Yesu ni mtenda miujiza kweli?
Ndio.
Na amefanya.
Naamini.
Je, utamwacha huyu Yesu?
Amna, siwezi.
Unawaambiaje? Kuna watu wengine wanao wanateseka kama wewe, ambao wako sasa kwa waganga kienyeji, wameenda wanajikuta kwamba wanazunguka na maisha yao ndio hivyo tena. Unawaambiaje watu wanaokutazama walio kwa waganga kienyeji?
Naambia hivi, tuachane na waganga wa kienyeji, tumwamini tu Yesu, bali anaponya.
Nataka nikusikie.
Anaponya kama alivyoniponya mimi na mwanangu.
Okay.
Na tumbo langu limerudi.
Limerudi.
Kwa sasa naelekea kujifungua, ni muda wote isipokuwa.
Hivi mimi ninachokitaka ni hiki. Nijue umeamini Yesu anaweza kutenda muujiza?
Ndio, nimeamini.
Na umeamini Yesu ndio ametenda hicho?
Nimeamini.
Ninachokitaka, nilitaka wale wanaokutazama wajue ya kwamba Yesu anaweza kufanya muujiza.
Ni kweli nimeamini anaweza.
Anaweza.
Ndio.
Na umepoteza mali nyingi kwa waganga.
Nimepoteza hela nyingi, ndio.
Nyingi zisizo na idadi.
Ila kwa Yesu kuja huku ni nauli yako tu.
Na wala hujadaiwa pesa yoyote.
Ndio.
Yesu amekutendea. Lakini pia pengine kwa sababu na mtoto wako yupo, ningetamani pia watu wamuone. Haya, Ebeneza njoo. Mimi nataka pia wape watu mtoto ilikuwa nini? Je, maana alikuwa atembea afanyaje? Okay. Labda mimi nataka nifahamu. Huyo ni mwanao.
Ndio.
Na sasa anaitwa Ebeneza. Na mwanzoni alikuwa anaitwa nani?
Ramadhani.
Ramadhani. Shida kubwa ilikuwa nini?
Huyu mtoto shida kubwa ilikuwa yani anaanguka.
Anaanguka.
Na akishaanguka anakakamaa viungo vyote.
Vyote.
Baada ya hapo anafurukuta kwa muda ananyenyuka.
Ilianzaje?
Ilianza, alikuwa anasema mguu.
Hatutaki Ebeneza, angalia watu wanakuangalia hapa.
Alikuwa anasema mguu nawasha.
Ndio.
Mama, mguu nawasha, mguu nawasha. Sasa hatukulifuatilia sana, tukawa tunajua kwa sababu watoto, kwa sababu hili tatizo lilianzaga masika.
Ndio.
Nikaa nasema enda nyungu nyungu, kwa sababu nikiwaambia kuvaa ebo hawataki.
Ndio. Ebeneza, tunakuangalia wewe. Ndio.
Ndo nikaa mimi najua hivi, kumbe ndo tatizo limeingia kupitia mguuni.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku tu nikamwonaga mtoto anaweseka, akadondoka, akakakama.
Na ulipokuwa unakuja hapa alikuwa hawezi kutembea?
Ndio.
Ni kama mtoto aliye paralyze, hakuna kiungo, havina ushirikiano.
Hata kuongea alikuwa hawezi.
Shingo haliwezi, kuongea hawezi, kula hawezi, kutembea hawezi.
Ndio.
Na hilo lilitokana na hilo lililokuwa linamkamata.
Ehe.
Hiyo ilimchukua muda gani?
Kwa sababu tumeanza kuhangaika ilikuwa 2017.
2017.
Juu ya
Mnahangaika na sasa ni 2020. Takribani miaka 3 sasa. Na mtoto hawezi. Nakumbuka umemleta kwa mara ya kwanza, mnabebelea, mnamlaza kwenye kochi.
ndio. Ehe.
Na Ebeneza leo ndio huyo hapo anatembea, ambaye alikuwa hawezi kutembea, hawezi kuongea, hawezi chochote, na shingo linatemeka miaka 3. Baada ya hapo mkampeleka
Tulikuwa tunahangaika hiyo miaka yote mitatu tulikuwa tunahangaika kwa waganga.
kwa waganga. Wenyewe wakasemaje?
Ni uchonganishi tu. Wanasema kalogwa.
Kalogwa.
Ndio.
Sasa kulogwa ndio imekuwa sasa, kama ameenda si ndio wataalamu wangeweza kumfungua sasa, wakashindwa.
Walikuwa wanasema tu mtoto kalogwa basi. Kwa dawa anapewa za kunywa, kuoga, lakini hali inatulia kwa muda lakini inarudi.
Baadaye inarudi pale pale. Na saizi unapomwona mwanao unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kwa ajili ya huo uponyaji, nani kamponya huo uponyaji?
Usifute. Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Ndio.
Ebeneza, unajisikiaje? Ongea, tunataka kusikia. Unajisikia vizuri?
Toa mkono.
Usiweke mdomoni basi. Unajisikiaje?
Vizuri.
Vizuri. Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Unampenda? Kabisa. Kabisa kabisa unampenda. Na baada ya uponyaji ulipoenda kwa mume wako, mume wako alijisikiaje?
Alijisikia vizuri.
Kabisa. Aliamini juu ya uwezo wa Yesu.
Ndio.
Kabisa kwamba Yesu anaponya.
Aliamini.
Na sasa kwa sababu pia ulikuwa unapata shida ya mtoto naye unaenda kwa waganga, inawezekana pia kuna mtu anakutazama sasa. Unamwambiaje ambaye pia pengine na mtoto kama wa kwako?
Mimi namwambia achane na mambo ya waganga.
Achana na mambo ya waganga. Kwa nini?
Waganga kwanza wachonganishi. Kingine wanakula tu hela.
Wanakula tu hela. Kwa unazikumbuka hela zake
Kwa sababu unakuta mganga anakuambia hadi 300,000.
kwa mara moja.
Afu mtoto apone.
Alafu tena nakwambia urudi.
Ina maana ukishalipa hiyo hela, wewe kazi yako inakuwa kupata tu dawa. Dawa, dawa, dawa. Tatizo linatulia lakini baadaye inarudi.
Inarudi.
Kwa mimi nawashauri waachane na mambo ya waganga, tumwamini tu Yesu anaponya.
Okay. Wow. Mpendwa mtazamaji, naambiwa waachane na mambo ya waganga. Unamuona hapo mtoto Ebeneza yuko vizuri, hana tatizo lolote. Hii ni kazi ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi mimi nakushauri endelea kumpenda Yesu, usimwache. Na nafikiri sasa una amani.
Na
Nilikwambia siku zile ulipofika ilikuwa hali umechoka vibaya mno. Umekata tamaa. Unaamini ulikuwa unafikiria kwamba Mungu pengine amekusahau. Mungu ni mwaminifu. Aliyekutendea tunaamini atamtendea mtu mwingine. Mungu akubariki sana. Nafikiri aliyekutazama atatiwa moyo na ushuhuda huo kutoka kuibiwa mimba na sasa ni mjamzito, muda wote utajifungua. Hiyo ni kazi ya Yesu Kristo. Ubarikiwe sana mama. Mungu akubariki.
amina. Amina.
Ubarikiwe mno. Mpenzi mtazamaji wangu, naamini kabisa ya kwamba umebarikiwa na ushuhuda huu baada ya kumwona huyu dada ambaye aliibiwa mimba yake na ikapotea alipokuwa anaamka usiku aoni mimba, na baada ya maombi kama ambavyo mmesikia tukihojiana naye, mwisho wa siku naona ujauzito wake na muda wowote anategemea kujifungua mtoto, na tunaamini juu ya Yesu Kristo ya kwamba yote kwake yanawezekana. Ni jambo la ajabu sana na la kipekee sana. Huna sababu ya kuendelea kuteseka, huna sababu ya kuendelea kupata shida. Kuna vitu ambavyo vinakutesa na wengine mnalia, hamna majibu, unajiuliza ufanye nini, lakini haya mambo yote yanawezekana kwa Yesu Kristo aliye hai. Na kama nilivyokuambia, tupo hapa manispaa ya Tabora, hapa Tabora mjini, eneo inaitwa CHEYO-B, kwa mchungaji Lutengano ambaye ndio ambaye unamtazama wakati huu. Kuna jambo ambalo nataka nikushirikishe. Kuna vitu ambavyo kwa akili zako hauwezi, kwa mawazo yako hauwezi, kwa elimu ulionayo. Kuna wakati ambapo fedha inafika mwisho, kuna wakati ambapo matumaini yanapotea, na Mungu anataka aseme na wewe.
Kupitia ushuhuda huu, huna sababu ya kuendelea kuteseka na kwenda kwa waganga wa kienyeji, kuendelea kupoteza mali zako, kuendelea kupoteza pesa zako, wakati Yesu Kristo anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Yale ambayo yamekosa majibu kwenye maisha yako, Yesu Kristo anaweza kufanya. Nimemthibitisha huyu Yesu, hajawahi kushindwa kabisa, hana historia ya kushindwa na hatashindwa kamwe. Kama ambavyo amefanya kwa mama Ebeneza, kama ambavyo ametenda kwa namna ya kipekee. Kuna jambo ambalo Mungu anataka alifanye kwenye maisha yako. Najua uko hapo unanitazama, umekata tamaa, umechoka, umekataliwa, hauoni majibu tena, hauoni mtu aliye karibu na wewe. Unaona kila mtu ambaye unakutana naye hawezi kukusaidia. Nina habari njema, kuna mtu anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ni Mungu, huyu ni rafiki wa karibu, ni Mungu mwenye upendo mkubwa, na anajua kilio ulicho nacho, anajua shida ulizonazo. Najua umekata tamaa, lakini kwake yote yanawezekana. Ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Anaweza kugeuza kilio kikawe furaha, anaweza kugeuza matatizo yakawa tena sio matatizo, ukaona ni maisha ambayo ni mazuri. Mungu anaweza kufanya kitu kisichokuwa cha kawaida. Ni kazi kwako sasa kumwamini huyu na kumpa nafasi kwenye moyo wako ili aweze kufanya yale ambayo akili yako haiwezi kufanya. Huna sababu ya kuendelea kuteseka, huna sababu ya kuendelea kupata magonjwa, kuendelea kuugua, wakati yeye yupo. Yeye ni zaidi ya daktari bingwa wa hospitali unazijua. Yeye yuko juu ya waganga wa kienyeji, yupo juu ya wachawi. Anafanya vitu ambavyo akili zetu haziwezi, anafanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kuvifanya. Ni vizuri ukampa nafasi kwenye moyo wako, aweze kuzungumza na maisha yako, aweze kuzungumza na familia yako, aweze kuongea na ofisi yako hapo ulipo. Ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Najua ndio maana ninaongea habari zake. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Hana historia ya kushindwa, hana historia ya kushindwa. Anaweza geuza maisha yako na anaweza fanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Yupo kwa ajili ya kutenda kile ambacho huwezi kukifanya. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, ni mtendaji. Anaponya, anagusa, anafanya yale ambayo hatuwezi kufanya. Huna sababu ya kuendelea kuteseka, huna sababu ya kuendelea kupata shida. Kabidhi maisha yako kwake ili aweze kutenda kile kitu. Kwa nini unaendelea kuteseka hapo ulipokaa unaumwa? Nataka niombe na wewe ili Mungu afanye kitu kisichokuwa cha kawaida. Yamkini upo hapa nchini au nje ya nchi hii, unapotazama hii clip, gundua ya kwamba Mungu anaweza kukutendea, anaweza kufanya. Ameona mateso ulionayo, ameona magonjwa ulionayo, ameona shida ulizonazo. Hata wana wa Israeli walipofika sehemu ya kwamba wana majibu, walipomlilia kwenye kitabu kile cha Kutoka, Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakapiga kelele, wakalia, kile kilio chao kikafika juu mbinguni. Bwana akaona mateso yao, akaona jinsi wanavyougua, matatizo walionayo. Ndipo anasema ninashuka sasa ili nipate kuwaokoa kwenye mikono ya yule Muamori, ile mikono ya wale wanaowatesa. Nataka niombe na wewe siku hii ya leo, niombe na wewe Mungu aweze kufanya yale mateso ulionayo, Mungu akakutendee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia neema kwa rafiki ananitazama wakati huu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayetenda yale ambayo kwa akili zetu hatuwezi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kuna mwanamke yuko hapo mwenye shida, amekata tamaa, hana majibu ya maisha yake. Nami naachilia hiyo neema, Bwana ukamsaidie. Pokea kibali wewe mwanamke, pokea kibali wewe dada, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kile kibali ambacho kimetoka machoni pa watu na kirudisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya kipekee ya Mungu ikaguse maisha yako, ikaguse historia yako iliyokuwa mbaya, Bwana akairejeshe upya, maisha yako yakawe sio ya kawaida. Bwana akakutendee. Mungu akaangalie maisha yako, Bwana akakutendee. Ninaomba kwa ajili ya wewe mama, Bwana akutendee. Wewe uliyekata tamaa, pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe baba ambao umevunjika moyo, hauna majibu ya maisha yako, pokea ile neema ya kipekee ya kimungu. Bwana tende ishara ya wema kwenye maisha yako. Wewe kaka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, umekata tamaa, Bwana kutendee, Bwana afanye jambo lisilokuwa la kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto anayeumwa, pokea kibali, pokea uponyaji. Yesu Kristo akutendee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, jina linalopita majina yote. Najua hauna matumaini, najua umekata tamaa, lakini Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Ninakutamkia neema kwa jina la Yesu, ninakutamkia kibali kwa jina la Yesu, ninakutamkia kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila ambacho kilikuwa kimepotea tunakirejesha katika jina la Yesu. Kama Mungu ameweza kurejesha hii mimba iliyokuwa imepotea, Bwana anaweza kurejesha vilivyoibiwa kwenye maisha yako, anaweza kurejesha vilivyoibiwa kwenye ndoa yako, vilivyoibiwa kwenye ofisi yako, vilivyoibiwa kwenye biashara yako, vilivyoibiwa kwenye masomo yako, kwa mamlaka na la Yesu Kristo aliye hai. Ninaiombea familia iliyokata tamaa, naiombea familia iliyochoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana na akutendee, Bwana na afanye njia pasipo na njia, Bwana athibitishe uweza na nguvu zake. Asante Yesu kwa kuwa umenisikia na umefanya kwa ajili ya mwanamke huyu na mwanaume huyu. Bwana umetenda kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea hicho kibali na Bwana akutendee. Kumbuka tupo Tabora Manispaa, kanisa linaitwa Maranatha Miracle Center, liko hapa manispaa, eneo inaitwa Cheo. Naitwa Mchungaji Lutengano Asajile Mwasongela. Mungu akubariki sana.